Huyu mwanaume sijui hata nifanyaje. Nampenda hanipendi, yani nachanganyikiwa mimi. Sijui hata nifanyaje. Hivi wote ambao wanadumu kwenye ndoa kweli wanapitiaga maumivu kama ambayo napitia mimi? Au ndo mimi tu ndo sina bahati katika mapenzi? Sijui hata nifanyaje. Na ninayempenda hanipendi. Ila kama angekuwa hanipendi angenioa kweli. Ila hapo mwanzo alikuwa tu ananijali, ananikea, ananiheshimu. Sasa hivi amebadilika ghafla. Saizi hata mimi hisia naye sina kabisa yani.
Vipi shemeji?
Niko sawa.
Kwema? Kwema kweli?
Kwema.
Ah, nilikuwa natoka muda mrefu naongea mwenyewe, mimi nilikuwa naingia zangu chooni hapa.
Usijali.
Mzima upo?
Nipo mzima kabisa.
Ah, naona naongea mwenyewe, una matatizo gani?
Niko sawa.
Ah, sio kweli bwana.
Kweli shemeji, niko sawa.
Naona naongea mwenyewe, shida nini?
Hapana, niko sawa.
Hauna matatizo, labda nyumbani umepigiwa simu, msiba.
Hapana, niko sawa shemeji.
Kweli kabisa.
Ndio shemeji yangu.
Ah, bwana jirani, mimi nipo hapa nimeona ongea tu mwenyewe nikaona sio mbaya nikuulize, maana unajua binadamu sisi ndio tunasaidiana. Kama una tatizo unaweza kanifahamisha nijue nakusaidia vipi.
Hapana, niko sawa.
Ah, sio kweli bwana jirani yangu. Sisi wote wapangaji hapa. Kama si wote wapangaji, linalokutokea wewe inaweza kanitokea na mimi pia. Sasa nilikuwa naona sio mbaya ungeniambia, kwa sababu najua hizi zote changamoto kwako, kwangu inaweza katokea, tukasaidiana, ukanisaidia au mimi nikakusaidia. Kwa hiyo nilikuwa naona sio mbaya ukaniambia nini kinachokusumbua, kinachokusibu, ili nione nakusaidia vipi jirani yangu.
Niko sawa jirani.
Uko sawa?
Ndio.
Mimi sijakuoni kama uko sawa, sura yako yenyewe inaonyesha kama uko sawa, unakuwa kama mwingi wa mawazo.
Amna, si unajua siku zinatofautiana jirani, huwezi kuamka kila siku uko sawa. Ndio.
Basi sawa, kama uko sawa, lakini kuna kitu.
Linakuja.
Natumai mmeshinda salama. Niko ndani.
Yaani mwanaume hajali chochote kuhusu mimi. Yaani hiyo ndo anaona salamu hapo ndo kashamaliza. Yaani kashamaliza kabisa hiyo salamu. Hana chochote cha kuniambia, hata kunifariji, kuniliwaza yeye hajali.
Pombe yangu iko wapi?
Nimeanza. Kumekucha.
Pale nini?
Kumekucha.
Sikia, pale kwenye kabati chini niliweka chupa yangu pale. Mbona sioni?
Sijaona pombe.
Pombe kuna mtu anakunywa mwingine zaidi yangu mimi?
Sijajua, naomba uangalie mwenyewe huko.
Sikia nikwambie kitu. Sina masela na vitu vyangu. Chezea vitu vingine, usichezee na muujiza wa pili wa Bwana. Sawa? Pombe ni dawa. Kama kuna sehemu umeiweka, naomba uniambie. Kichwa changu kiko sawa, nataka nijibusti, nitulie.
Hicho ndo unachokiona cha maana kwa sasa hivi. Ni pombe tu. Haujali kuhusu hisia zangu, hunijali kuhusu chochote. Ni wewe, ni pombe tu ndio umemaliza.
Hisia gani? Au unga upo, mchele upo, hisia ni gani niijali?
Kwetu nimetoka hamna mchele, hamna unga kwetu. Hivyo vyetu kwetu hamna.
Wewe kwanza usinivuruge mada yangu. Mimi nataka pombe yangu. Kama umekunywa siku hizi umeanza kuwa mlevi kisirisiri, niambie ili nije nikienda kununua nikupime. Kwa sababu sio unajifanya unajikaza, kumbe mtu unapenda starehe. Umeona bwana? Kwa sababu pombe sio kitu kibaya. Pombe wamekunywa mababu na mababuzi, pombe wamekunywa wahenga huko. Sawa? Ni kitu kikubwa ambacho hata kwenye familia za watu hawafanyi vitu vikubwa, hawafanyi matambiko makubwa bila pombe. Na sasa kama wewe unakunywa sio kitu kibaya, niambie niwe nakupima kuliko kuja una naye.
Unadhani kama mimi, wewe mimi kama wewe, akili yako nimelala kwenye pombe. Pombe yako mimi itanisaidia nini?
Kwa pombe yangu kanywa nani? Naenda kuangalia mara ya mwisho.
Sijui.
Naenda kuangalia mara ya mwisho. Nisipoiona.
Ama kweli wakukosa wakukosa tu. Kweli mimi ni fungu langu ndio huyu mwanaume cha pombe huyu kweli.
Inabidi nitafute chaguo langu lingine, sio huyu. Mwanaume hanifai, hajali kwa lolote.
Yaani kweli pombe yangu nimeiweka hapo, mimi naitafuta kote msiione. Huyu mwanamke kishaanza kunywa pombe. Kishaanza kunywa pombe alafu anajifanya smart girl. Haina shida. Ila bora aseme niwe nampima, kwa sababu kuliko mimi nakuja na mzinga wangu mmoja unanitosha mwenyewe, alafu yeye anakuja anakunywa kisirisiri. Kwa sababu akisema naye mdau, nikiwa naleta, kwani pombe ina ubaya gani? Tena ndo itakuwa vizuri kwa sababu anakuwa na yeye mpenzi wangu, mimi yeye na steam, mimi na steam. Tunalala tusumbuane usiku kila mtu kalewa. Kwa sababu nikilewa peke yangu anaanza kunisumbua sumbua usiku, mara niamke, sio nimpe nini, sio nimpe nini. Lakini sio mbaya. Kiendelea kunywa atazoea, atakuwa mlevi mwenzangu, tutaishi vizuri sasa. Sasa hapo kumzingua itakuwa haina maana. Kama kanywa, ngoja nikatafute tu mpya ninywe. Nikatafute tu pombe nyingine.